Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa zote muhimu. Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Naomba nitoe pole kwa Watanzania wote kwa sababu tumefikwa na msiba wa aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hii ya Tanzania, Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amefariki dunia. Hii ni habari mbaya sana kwa sababu tuko kwenye hizi siku tano za maombolezo. Alright, huu ni wakati wa zile tano kali ambazo leo hii zimetufikia humu ndani. Sasa basi, tukianza na ile ya kwanza moja kwa moja kwenye zile tano kali inakwenda kwenye fainali za Super Bowl halftime mwaka huu wa 2024 ambazo zimefanyika huko Nevada, Las Vegas. Miongoni mwa performance ambayo kiukweli dakika zake 15 tu ambazo zinaleta fikra na mtazamo chanya, lakini pia ukiburudika kwenye Super Bowl. Zimepita Super Bowl halftime 50 za miaka mingi nyuma iliyopita. Nakumbuka mwaka jana ya 50 Cent pamoja na Dr. Dre. Of course ilikuwa ni ya Dr. Dre, lakini pia wakali wengine wakawa wameunganishwa humo ndani kama 50 Cent pamoja na Snoop Dogg. Lakini pia Super Bowl kutoka kwa Beyonce ambazo zimekwishawahi kufanyika, Super Bowl za miaka mingi nyuma iliyopita za kina Michael Jackson pamoja na legendary na icon wengine ambao walifanya hivyo. Sasa siku ya jana kwenye stage ya Super Bowl halftime ambayo ilifanyika pale Las Vegas, Nevada, iliunganisha mastaa wawili ambao kiukweli wana vipaji vikubwa sana. Huwezi kuacha kumtaja Usher Raymond pamoja na Alicia Keys. As Usher ambaye kiukweli wiki moja tu nyuma iliyopita alimDM Nandy kutoka hapa Tanzania, alafu anakwenda tena kwenye Super Bowl. Kiukweli sisi imetupa faraja kubwa zaidi, labda pengine tunaweza tukatarajia kolabo kati ya Nandy pamoja na Usher Raymond. Lakini kwa hili la Super Bowl mwaka huu 2028 ilikuwa it's a crazy incredible performance ambayo haijawahi kutokea kati ya kolabo hii kati ya Alicia Keys pamoja na Usher Raymond. So big shout out to Usher Raymond pamoja na Alicia Keys kwa kazi nzuri ambayo wameifanya huko Las Vegas, Marekani. Alright, mbali na hapo walikuwepo mastaa kibao kama kina Beyonce, Jay-Z pamoja na Taylor Swift. Of course najua alikuwa ameenda pale kwa ajili ya kucelebrate maisha yake pia, na ilimfanya nilimwona Beyonce akiwa I mean, nilimwona Jay-Z yuko karibu sana na watoto wake kwenye Super Bowl halftime kwa mwaka wa 2024, yeye pamoja na Rumi Carter na bila kumsahau yule msichana wao mkubwa Blue Ivy. Alright, tuenzetu kwenye story ya pili. Story ya pili inakwenda kwenye Sauti za Busara 2024. Woo! It's amazing. Kiukweli burudani kwa weekend hii hapa ilikuwa ni burudani bab kubwa. Sauti za Busara ni moja kati ya tamasha kubwa ambayo linaunganisha tamaduni za nchi nyingi tofauti tofauti, lakini pia watu tofauti tofauti wakija na tamaduni zao. Lakini kikubwa zaidi ni kupromote mziki kutoka katika bara letu la Afrika na hususan East Africa's countries. Huwezi kuamini iliunganisha mastaa tofauti. Kwa mfano hapa kwa Tanzania walikuwepo watu kibao ambao walikwenda kufanya performance kwenye Sauti za Busara ambao zilifanyika kule Zanzibar, Stone Town Zenji. So big shout out kwa watu wote ambao mlifanya Sauti ya Busara mwaka huu kuweza kufana kweli pale Zanzibar, na kiukweli mlifanya kazi nzuri sana, na mwaka huu Sauti ya Busara imeonekana ikiwa tofauti kidogo. Hiyo ni ya pili. Tuenzetu kwenye story ya tatu. Story ya tatu moja kwa moja inakwenda kwa Harmonize pamoja na Baba Levo. Oh, yeah. Say, it's a big story sasa hivi. Inaonekana Harmonize alichukia kitendo cha Baba Levo. Unajua ni mara nyingi Baba Levo, of course, kwa mtu asiyemfahamu unaweza ukasema labda aina ya uchekeshaji wake na jinsi ambavyo anazungumza, kama ni mtu mwenye hasira za karibu unaweza ukamchukia, lakini ni mchekeshaji, ni msanii, mwimbaji. Na Baba Levo mara nyingi amekuwa akimtetea bosi wake Mondi, kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda kwa ajili ya promotions za nyimbo za bosi wake Mondi. Lakini huu upande mwingine ni kama vile amekuwa akidiss kidogo, na kitu ambacho labda pengine kimempelekea Harmonize kuweza kurusha makonde kwa mzee mzima Baba Levo.
Kuna video kwa wale ambao wako kwenye mtandao ambayo imetambaa sasa hivi ikionyesha ugomvi mkubwa kati ya Harmonize pamoja na Baba Levo, na ilipekea Baba Levo akasema da, mzee aliamua kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mzee, leo nimechapwa hapa. Inaonekana labda zilikuwa ni ngumi za kutosha. Pole sana kwa Baba Levo, lakini utani pia usizidi sana, ile respect ya mtu inatakiwa iwepo. Pole sana. Alright. Hiyo ni moja kati ya beef ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mtandao kati ya Harmonize pamoja na Baba Levo. Hopefully mtaweka mambo yenu yatakuwa sawa zaidi. Hiyo ni story ya tatu. Story ya nne inakwenda kwa Queen B, Beyonce. Ni wiki moja nyuma iliyopita, wiki iliyopita zilitoka tuzo za Grammys 2024. Miongoni mwa wanawake ambao hawakupata tuzo ni Beyonce. Mpaka ikapelekea mume wake kuzungumza kwamba alitakiwa apate hiyo heshima kama icon ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu zaidi, na akawa amediss pia tuzo hizo kwa waandaaji wa tuzo za Grammys kwa mwaka huu. But Beyonce kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amewaambia mashabiki zake kwamba get ready kwa ajili ya albamu yake mpya ambayo anaiachia pamoja na ata drop new songs ambazo zinatoka kupitia kwenye albamu yake inajulikana kama Renaissance, Mwamko. Album of course ukiweka kwa Kiswahili ni Mwamko. Hii album itakuwa inaitwa hivyo, so itakuwa na vibe moja ya kutosha. Renaissance. Mambo haya. So hii album itaweza kuachiwa, bado haijajulikana kama itatoka tarehe ngapi, na wale mashabiki wa Beyonce itakuwaje. So get ready kwa ajili ya albamu hiyo kutoka kwa Beyonce ambaye mwaka jana alifanya matamasha yake baadhi ya miji mingi huko Marekani, na of course ilitengeneza pesa nyingi zaidi. Ukiangalia kwenye net worth yake kwa jinsi ambavyo ametengeneza pesa kwa mwaka jana, it's a lot of money. Hiyo ni ya nne. Twenzetu kwenye nafasi, kwenye story ya tano. Story ya tano hii ni story kidogo ambayo sio nzuri na ni habari mbaya. Ni habari mbaya kwa maana ya kwamba tumepata msiba kutoka kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amefariki dunia, na sisi kama Watanzania tuko kwenye hizi siku 5 za maombolezo, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alitoa salamu zake za pole na kwa Watanzania, lakini pia viongozi kutoka serikalini. Na mbali na hapo, msanii Harmonize pia aliungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanawapa pole wa Tanzania. Moja kati ya viongozi ambao walikuwa ni washupavu sana serikalini, umakini wake, lakini pia kuhakikisha kwamba kwenye eneo la elimu ambalo amekuwa akilizungumza sana Mheshimiwa Lowassa. Nakumbuka kauli yake alikuwa akizungumza akisema cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu. Na mambo yote hayo, cha kwanza elimu, cha pili elimu, cha tatu ni elimu. Hii kauli ambayo mpaka leo hii iko kwenye masikio ya Watanzania ikiamini kwamba Watanzania wengi wanahitaji kupata elimu kwenye kila eneo. Haijalishi kama unafanya biashara, haijalishi kama uko kwenye siasa, haijalishi kama umeajiriwa, whatever it is, lakini elimu ni kitu muhimu sana. So alikuwa amesisitiza sana kwenye swala la elimu, atakumbukwa kwa namna hiyo. So rest in peace, na kifo chake kimetokea, na mara nyingi alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya utumbo kujikunja, na amekuwa akitibiwa kule South Africa na kurudishwa Tanzania, na tunatoa pole sana kwa Tanzania, lakini pia familia kwa ujumla. Hizo zilikuwa ni zile story tano kali leo humu ndani kupitia kwenye The Package ya Lokoma Radio pamoja na television. And don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Have a nice day.